Nafikiria kuanza ka section kwa channel yangu ka Testimony Corner. Testimony Corner ni mahali nitakuwa na share testimonies zenye mnakuja mnaniambia. Either tunapiga live kama live tulipiga na watu kama kina Jeff, ama mnanitumia messages maze. Ukipata visa you come back, una share your experience vile ulipata, tu maswali uliulizwa. That way tuna nini, we just, we know we keep people updated, nini inaendelea kwa embassy, but also as a source of encouragement, man. Now I encourage each and every one of you and a benefit from my videos. Please, please, please come back when you get your visa. Come back and this is your way of saying thank you. One way of saying thank you. Sijakataa chai, sijakataa chai. Mpesa yangu mko nayo hapa hivi kwa YouTube. CashApp yangu mko nayo hapo kwa YouTube. Sijakataa kachai. But otherwise, man, sharing your story and letting other people know, hey, nilienda nikapata visa, I think it's a really, really good thing. So tafadhali come back, come back, come back and share your story. So hii wiki, and the reason why nikafikiria kufanya hii kona is kwa sababu 3 weeks so this week so far three people, the Kenyan American Home family, wamepata visas. And hearing that in mimi ilikuwa it makes nini, inafanya roho yangu isikie poa sana, isikie fiti sana. Alafu wacha tuanze. By the way, watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Karibu sana kwa channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kuniona, make sure you hit the subscribe button, man, alafu you become part of the Kenyan American Home family. Hit that notification bell, alafu utakuwa notified every time I upload a new video. Man, Premier Gang, everybody that watches my video, I really, really appreciate. So today's testimony. So nimewambia three people have gotten visas this last week. Wenye the ones that have reached out to me. Now I want to share one story ya leo asubuhi. Leo ndio nikasema wacha niseme sahi ikiwa fresh. Ndo watu wajue, ndo nini, ndo mjue. So I asked, nilimuuliza some questions that I'll be kind of like, letting you know the story but also educating you na vile aliulizwa maswali aliulizwa na vile alijibu pale kwa alikuwa ameapply B1 B2 visitor visa. Alikuwa ameapply visitor visa. So here's the thing, aliulizwa maswali kadhaa, sawa, about introduction. One of the things alisema, overall confidence, make sure confidence yako iko fiti. But also ukiulizwa maswali, one of the things alinotice, usipeane one word answers. Na alisema, well, that's one of the things I keep telling you, na hiyo ndio kitu moja ilimsaidia pia, ni don't give one word answers. Patiana a complete answer, patiana a good statement. Explain ka answer kako, not in detail, but usipatiane tu one word at yes alafu uache. Kuna swali tu ya yes, but kuna swali ina need kuongezewa kitu ndio ikuwe complete. Sawa sawa. So that's the one thing alisema. But pia alisema DS 160 yako, DS 160 yako, it is what I always tell you, DS 160 yako ni marking scheme yako. Wanakuuliza maswali yenye tayari umewapatia majibu. Ukijaza DS 160 ya visitor visa, unawapatia questions and answer. So wanakuuliza swali, wana expect uwapatie jibu ambayo we mwenyewe uliandika. So that's the thing. Alisema yeye before interview alikuwa alipitia story yake in and out, aka make sure ako na every aspect of her story, every aspect of her story. Hey, so make sure ka DS 160 kako ukikajaza ukapitie. And that is the thing, wale watu wanaenda kutumia agents, wale watu wanaenda kutumia agents, mnakosa hiyo opportunity kwa sababu most of the agents hawawapatii DS 160, hawawaexplaini DS 160, and some of the questions mnakuja kuulizwa mnaanguka kwa sababu you don't know your story. Unafaa kuwa unajua story yako, just that mtu akikuuliza tu any swali, unaona, akikuuliza tu any swali unajua. Kwa nini? Kwa sababu unajua story yako in and out. I don't think mtu akikuulizanga kitu kama "What's your name?"
Hiyo ni kitu inaweza kukushinda. Kwa nini? Kwa sababu unajua jina yako. Unajua jina yako na unajua jina yako, unajua story yako. So know your story ndio ukienda pale kwa interview, mtu wangu, isikuwe story mingi. Isikuwe mbadala story mingi pale hivyo ati umeshindwa kujibu, unaulizwa swali alafu una freeze. Sawa? So interview kaanza, obviously introduce yourself man, ukienda pale hivyo kwa counter introduce yourself. But these are the questions aliulizwa. One of the question yenye ni swali very common, what is the purpose of your trip ndani ya US? Unaenda kufanya nini US? Na vile aliulizwa unaenda kufanya nini US, akajibu alikuwa anaenda graduation ya anko yake. So alisema anaenda graduation ya anko yangu. Akasema iko wapi? What state? Unaona hiyo nini iko wapi? Hiyo graduation iko wapi? Iko California, iko Illinois. So sitaki na feature ID, na feature vitu ndio juu sitaki pia. Ukinipatia story yako by the way, mi ndakata ID, ndaficha ID, ndaficha details zingine, lakini ndapatiana story vile iko. Sawa? So alisema anakuja kutembelea anko yake, anakuja graduation ya anko yake, itakuwa e state na itakuwa e venue. Akasema venue ni gani? Sawa sawa, kwa sababu obviously kama ni graduation iko na venue. Una graduate wapi? Hiyo shule ni gani? So unasema kama tuseme shule gani? Shule ni mingi. Tuseme kama University of Alabama. Kama unakuja graduation ya uncle yako alikuwa anaenda University of Alabama, unasema I'm coming for my uncle's graduation yenye itakuwa in Alabama at the University of Alabama. Unaona, umepatiana full answer. The second question akaulizwa, how long will you stay? Utakaa how long in the US? Yeye alisema 1 week. Sawa sawa. Sema I'm staying 1 week. But hakumalizia hiyo swali hapo. And this is the trick. Ukiulizwa swali kama how long are you staying, usiseme tu 1 week. This is the perfect opportunity. Na I'm very grateful that udem anasikianga pia saa ingine. Juzi vitu muambiaga. I'm very grateful udem alisikia. Ukiulizwa how long are you staying, don't just say 2 weeks. This is the perfect opportunity ya kuweka ties. This is the perfect opportunity ya kuonyesha intention yako ya kurudi. Ukiulizwa how long are you going to stay in the US, unafaa kuiphrase in a way that wewe unakuja for that specified period of time, lakini you have to go back to things zinakungoja nyumbani. Why? Because one of the requirements za B1 B2 visa is lazima uonyeshane intention yako ya kurudi. So yeye vile aliulizwa how long are you going to stay? Hey, how long are you going to stay? Yeye akasema I'm staying for 1 week. Staying for 1 week because I have to come back. I have to come back for my job. But I also my family, unaona? So alisema yeye anarudi. I'm coming for 1 week because I have to come back to resume my work. To be with my family. Family yake yeye no, family. Akona bwana na 1 year old. So yeah, yeye anasema wacha ni phrase vizuri. Ni phrase vizuri. Anarudi, anakuja 1 week ndio resume kazi, alafu akuje back to her husband and 1 year old child. Alafu akasema nini? On top of hiyo, nini ni ngoja. On top of hiyo akaongeza ako na traditional wedding ya. So bwana yake wameoana kikanisa. Well, obviously hauna hizo ni vitu hauna time za kuexplain za okay umeoana ni mbona traditional nini. Yeye alisema anakuja, pole sana na jirepeat kitu lakini nataka ni I want to get it right. Alisema anakuja 1 week, lazima arudi ya resume kazi, arudie familia yake, akona husband na 1 year old child. Alafu lazima akuje apange traditional wedding yake yenye inafanyika. Akasema date after. Date ilikuwa couple months after hiyo time yake ya kutravel. Sawa sawa. Hiyo time yake ya kutravel. Umeshikanisha? Yeye alishikanisha vitu mingi sana. You don't have to put all those things together, but all hiyo ni uzito. Amewekelea uzito, uzito, uzito. Kazi tie, familia, husband na mtoto tie mzito. Alafu akasema on top of that ako na function, anakuja kufanya traditional wedding yake. Another big tie, mtu wangu. After hapo unaona by that time hiyo uzito, ile uzito umeweka hapo, very, hiyo kesi yako ni very, by the very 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 nini. Alafu so this is the one thing pia watu wanashikanishwa. Unashikanishwa hivi kwa sababu ukiulizwa how long, alafu let's say umebook flight. Ye by the way alikuwa amebook flight. Ali pale kwa kujibu, have you ume make plans za kunini? Akasema yes, ile ya ku ametengeneza plans za kukuja. Ukifanya hivyo, make sure kama ni flight zako, kama ni nini zako zile umetayarisha ni za one week, ina match na the duration unasema unakuja kukaa, kwa sababu unaweza sema oh, unakuja kutembea 3 weeks, but ile flight plan umetengeneza ni ya one week. Unaona inconsistency. Make sure story zako zina match, story zako zina match. After hiyo akaulizwa, juu amesema anakuja kutembelea anko yake, akaulizwa, how did your uncle come to the US? How did your uncle come to the US? Akasema anko yangu alikuja na DV lottery green card. Alafu after akakaa after hiyo time, alafu akakuwa he's now a US citizen. Sawa. So amesema anko yake na hiyo ndio swali lingine pia inatupanisha watu. Hiyo ndio swali inatupanisha watu. Ni haujui nani unakuja kutravel. Agent hajakuambia nani unakuja kutravel. Wewe unakuja kutravel kwa stranger. Haujui alikuja aje US. Haujui ako kwa visa gani. Na ukiulizwa hiyo swali unaanza kukula mdomo. So jua unakuja wapi, unakuja kutembelea nani, alikuja aje US. Kwa sababu that's a very important, nimeandika hizi notes chini ndio nisisahau. That's a very important thing kujua huyo mtu unakuja kutembelea alikuja aje. Alafu so from anko yako alikuja aje, anauliza anko yako anafanya kazi gani. Unaona? So jua mahali anaishi, alikujaje, anafanya kazi gani US. So vile aliulizwa what job, udem story alikuwa amejipanga. Akasema anko yangu anafanya kazi bla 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 bla, boom. Ameua. Hii by this time, by the way, hii time mbona mtu akunyime visa? By hii time ni hard sana mtu akunyime visa. The other question aliulizwa, who is going to sponsor trip yako? Who is going to sponsor your trip? Obviously catch, ile catch unaweza kuwa nayo ni unakuja graduation alafu unasema ati mtu anakusponsor. Hiyo ni red flag man. Kusema unakuja graduation alafu unasponsiwa na mtu. Hapana. Ukikuja hizi vitu jisponsor. Jisponsor. Jisponsor juu ukijisponsor by the way bado una maintain strong ties kwa sababu inamaanisha unajiweza. Unajiweza, no wonder unajisimamia. Otherwise ukisema stories za kusimamiwa una dilute ties zako. Una dilute ties zako. Sawa? So aliulizwa nani sponsor hii trip yako, akasema self. Alafu this is a perfect opportunity ya kuweka nini ya kazi. Na hizi story by the way ujue ulijibu kwa DS160. Ulisema unafanya hii kazi kwa hii kampuni, unalipwa hii mshahara. Sawa? So yeye alisema, hey, who is sponsoring? Akasema I'm sponsoring myself. Unaona? Kwa sababu na nini? Unaona, ninaweza. So akasema najisponsor, nafanya job kwa hii kampuni, nalipwa. Yeye alisema 350K per month. 350,000 per month. Hizo vitu zote ushapeana. Wanaona ako hapo, anaona kwa screen. Sawa sawa. So anajua, lakini hizi vitu zingine zingine ni trick question anakuuliza.
Juu anataka hizi vitu confirm. Ukiconfirm, una confirm the better. Una confirm ile kitu kwa DS160, the better for you, the better for you. Sawa sawa. Na mkumbuke there is no one way of getting the visa, of getting, and mi nawaambia hii ni story ya mtu mmoja alipata visa yake, so I'm trying to give her story. Kwa sababu kila yeye alipata hivyo, mwingine atapata vingine. Sawa sawa. Analipwa 350, anajisponsor. Anajisponsor. Very, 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 very important kukuwa consistent. Vile ulijaza na vile unajibu. Vile ulijaza na vile unajibu. Alafu kitu fani juu swali nilimuuliza, by the way, bank statement yako inakaaje? Udem akaniambia, funny thing, no documents by the way were asked in this whole interview. Hakuna document iliitishwa, not even one. Na bank statement yake alikuwa amekuja nayo yake ilikuwa na 70,000 Kenya shillings. 70,000 Kenya shillings. Hiyo ndio alikuwa nayo. Lakini hizi vitu ni kujiamini. Ameandika pale 350 analipwa. Most of the time hawaitishangi bank statement. Hata sijawahi ni kwa B1 B2, kwa sababu hii interview iko very fast man. 3 minutes. Hizi maswali zinakuja boom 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 boom. No, unakuwa ready. Unakuwa ready on the fly mtu wangu, unajua story yako in and out. Unajua mimi nikikuuliza personal story yako, hauta need kufikiria. Nikwambia ulizaliwa wapi? Mama yako ni nani? Ulienda shule wapi? Mlikuwa mnakula nini sana mki grow up? Nini nini? Hizi ni vitu unajua. So nikikuuliza story yako, hizi answers ziko kwa fingertips. Ziko hapa kwa fingertips. Ni haraka, ni nini sana? Alafu hiyo final question aliulizwa ni travel history yake. Travel history yake, Udem alikuwa ametembea Burundi, Rwanda na Uganda. Burundi, Rwanda na Uganda. Burundi, Rwanda na Uganda. Hiyo story ingine sijui, nitawafanyia the other testimony by the way, one of the other stories ni, hey, hii ilikuwa moto kwa sababu Udem hana travel, hakuwa na travel history. Udem alikuwa Udem account yake ilikuwa na 220K, alikuwaga hiyo ni, hiyo nayo, hiyo ni faith. Hiyo yake ni faith. Hiyo ni faith. Aya, other things to note, Udem alikuwa amenyimwa mara moja before. Alinyimwa kwa sababu alienda interview akaulizwa ule employer akaulizwa nini hiyo kampuni yenu iko na watu wangapi, na watu wangapi wanafanya kazi kwa kampuni yenu? Tururu tururu, nyimwa. Nyimwa. So kuwa nini? Kuwa on the fly, kuwa on the fly. I think nimecover the basic gist ya kila kitu man. Udem akiona, by the way, ukiona hii nini nimekuthank sana by the way kwa sababu ya kukuja back kuniambia umepata visa, but also kushare your story. Man, this is good. This is good. Mkikuja mna share story. Mna share story ndio watu wengine wanapata ka experience man. Juu unajua watu wengine pale ni mara yao ya kwanza kwenda interview. Ukienda pale unapata na mwingine hata ni mara yao ya kwanza kuongea na mzungu. Na hizi vitu ni nini? Saa ingine hata ndio unasikiaga poa hata ukienda unyimwe mara moja. At least unapata life experience, unapata experience ya kukua kwa embassy. Juu saa ingine just kukua kwa hiyo embassy inakushtuanga juu we hiyo hujai kuwa mbele ya mzungu, hujai fanya hiyo nini, saa ingine inaweza kukushtua sana mtu wangu. But hiyo ndo stories. But congratulations, nini, congratulations mami. I am so happy for you. Nimekwambia ukifika man, ukifika, niambie ASAP, niambie ASAP ukifika tuongee. Super excited man, super excited to kuamka. You know, hii ilikuwa one of the first messages nilipata niliamka. Yeah? Juu alikuwa ananiuliza swali the other day. First message nimepata asubuhi kwa zile za by the way nimepata visa, kwa zile za yes. Yes. Juu I celebrate sana mkipata. Juu unajua mazee, we are not, hii kazi it's not in vain. Hatufanyi kazi ya wana. Hii kazi ni watu wanapata mavisa. Hii mtu wangu nakwambia, watu wengi wale hawajakuja kutunipatia testimony ndio wengi. Wale wamenipatia testimony pia ni wengi. So wadau, the Kenyan American Home Family tuna grow, tuna grow. Tunaendelea ku grow Canada, tunaendelea ku grow US. Man, na mnini, Telegram yangu by the way, Telegram yangu, Iko sahii tulifika, niliona tulifika 3000 people. Ingieni hapo Telegram. Links ziko hapa kwa YouTube. Ukienda kwa description ya hii video utapata link. Utapata link ya Telegram. Ukifinya hiyo link ya Telegram itakupeleka kwa group. Iko na 3000 people saa hii. And they always wako na nini, mtu akipata visa, mtu akiwa na ma-update, mtu akienda apate kitu, mtu akilearn kitu anakuja na post hapo hivyo. Alafu pia hapo pia mi niko hapo saa ingine najibu maswali, nawapatia update, nikipost video na waekea hapo hivyo. One of the first people kujua nina post video ni watu wako kwa group ya Telegram. Hapo tunasaidiana, tunajengana. Hii community tuna grow man, tuna grow, tuna grow na tuna glow. Hey, tuna grow na tuna glow. Man, hey, mi nimefurahi leo juu man, matunda. Unajua ukifanya kazi bila matunda saa ingine ni nini? Lakini every time nasikia hizo story man, kama kusikia tu wiki moja wazee watu sikia 3 people wamepata visa. It is not si kitu tu kidogo. Yeah, si kitu tu kidogo. But hii ni kitu imekuwa mazee kawaida. Every time najua nikiendaga live, especially nikienda live TikTok na nini, watu wanakujanga na testimony. Ni inboxing hizi testimony ndio ninakuja na napatia watu ka uhondo mtu wangu. Naambia watu update vile iko. Na mkifika tupige ma live pia. Tupige, niwapige interview mkiwa on this other side. Najua nimepiga interview na watu kadhaa. But come on this other side man, tupige interview, muendelee kuencourage watu. Other than that, nashukuru sana. Man, God our bless. DV Lottery. Results zinakuja very soon. Next. Zinakuja very soon. Very soon, very soon. Na ninawaombea sana, naombea sana. Nimepiga legwork, nimewachanua story ya DV, na ngoja kusikia ma testimony. Na ngoja to celebrate. To celebrate watu wangu. Ama ni aje watu wangu, si ni hivyo? Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Subscribe hapa hivi. Alafu pia by the way, juu TikTok waliban, nitakuwa naenda sana, nitakuwa naenda live sana sana Facebook na Instagram. Facebook na Instagram najiita The Kenyan American Home. Instagram yangu sasa iko na watu kama 2700. Instagram yangu ukitaka kujua kuna Instagram fake iko hapo. Usiende kwa Instagram imeandikwa sijui the.kenyanamerican, sijui the-kenyan American, sijui the-kenyan dash jina yangu Instagram ni The Kenyan American Home. Haina apostrophe, haina comma, iko tu hivyo straight, The Kenyan American Home. Na utajua tu, utaona. Na sipeanangi namba. Na ukisikia mtu anakuinbox story za kukuambia story za do, sijui ati sijui toa pesa, sijui nini, ati unajua huyo ni scam. Usiskamiwe mtu wangu. Na ikifika hapo sana, waambie wacha tu video call nione kama wewe ni The Kenyan American Home. Si mnanijua? Ukiwaambia hivyo mara mingi watafiatuka. Na unaangalia pia Mpesa. Mpesa sasa unaambiwa sijui ati kuna moja, mwili najua moja inaitwa sijui Sofia nani, Sofia Gitau. Ni Mpesa moja imeibia watu. Ingine sijui inaitwa Chebi. Mtu wangu wao si mimi. Hata we mwenyewe ukilipa hiyo pesa si unajiuliza, ai, na mbona nilipa pesa na huyu msee? Ai, wewe kwani mimi si mwanamke, mimi si nini? Mpesa, ukitaka na Mpesa yangu unaijua. Hapa chini kwa hii channel utaona Mpesa yangu. Utacompare hapa YouTube utapata Mpesa yangu na utajua kama ni nini. Other than that, by the way, mkikuja hapa, mingi hapa US, kuna other, na mtake kutuma do home, tunajua hiyo black tax lazima. Ukitaka kutuma do home, the best app ya kutuma do nyumbani ni Tap Tap Send. Tap Tap Send. Ingia kwa iPhone yako, Android yako, App Store, Play Store, download Tap Tap Send. Ukisha download Tap Tap Send, mtu wangu, utumie, uweke, ukiweka hiyo promo code yangu TKAH, The Kenyan American Home ikiabbreviatiwa TKAH. Ukiweka hiyo TKAH, Tika, TKAH, hiyo promo, utume more than $50, unapata $20 addition. So ukitumia mtu 100 anapata 120, 120, 120. Na niliwaambia hata ukitaka kufanya biashara by the way, unajua relative wako either madhako, brotherko, nani anatumia ngwa do, unaweza pia hapo ni kadiri unaweza fanya kama broker useme, aya by the way unajua ukidown, ambia huyo mtu wako ako US, Akidownload Tap Tap Send, akutumie do, na hiyo Tap Tap Send inatuma $20, $20 extra. Unaambia ni aje mimi nikate $10, ukule $10. Hivyo ndio umebroke. Hivyo ndio umepata kazi. Unapata kazi, mtu wangu. Aya, otherwise watu wangu si ni hivyo? Other than that, barikiweni sana, keep coming back, keep coming back, keep telling me these testimonies. Tunashukuru sana, nashukuru sana. All the best man, all the best man. Until next time man, si ni hivyo? Na Kamenyuria. Fiti man, fiti man.